Nikupe kisa cha kweli. Kisa cha kweli kilinipata mimi nafikiri miaka 30 iliyopita. Mimi napenda kuomba. Kwenye kumtafuta Bwana nimeamua nikaombe mlimani. Nikafunge mlimani. Polini. Polini. Sasa nimeenda polini, kuna kitu kimenikereketa moyo, nasema yani nakwenda kuingia kwenye pango, kuna nyoka, kuna chui, kuna simba, siangalii sura. Mimi namtafuta Bwana. Nikaenda usiku kuingia kwenye polini kwanza, nikasafiri. Unasafiri kwanza, unafika wakati haiendi baskeli, paka baskeli unaacha na baskeli, unatembea kwa mguu kama hapa na Mwenge. Nikaingia kwenye pango, alafu nikakuta pango liko hivi kama unashuka mpaka chini chini kabisa, alafu kule kuna kama kuna, kwa sababu kwa wakati wa mvua kuna kivuli kivuli. Halafu hata siwazi nyoka, siwazi nini, namwaza Mungu tu. Nasema tu yani nyoka wameumbwa na Mungu, chui wameumbwa na Mungu, simba na Mungu, kila kitu ni Mungu yani. Yani siwazi. Nikateremka kwenye pango kule na kaptula yangu nyeusi na t-shirt. Kaingia mle nikakunja miguu yangu, nikaanza kuomba omba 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 omba. Siku ya kwanza ikapita. Usiku nasikia usiku kwenye pango chui, chui, sifumbui hata macho. Sifumbui hata macho. Yaani naamini kwamba ndani yake naishi, ndani yake nakwenda na kuwa na uhai wangu. Naamini kwamba mimi ni mtu, alafu ndani ya Yesu ni ulimwengu mwingine ambao mimi nakaa. Yaani maombi nayafanyia ndani ya Yesu, kula niko ndani, kila niko ndani ya Yesu. Ina maana mtu mpaka amtafune Yesu anipate mimi niko ndani. Naamini hivyo, ndani yake nakwenda, ndani yake naishi, ndani yake nakuwa na uhai. Nimo ndani ya pango. Naomba na kata raka pasitiki raka. Na by then sikuwa mchungaji, lakini mtu na kiu ya kumtafuta Bwana. 35 iliyopita na nataka nimuone Bwana. Yani sitaki Bwana rojorojo, sitaki Bwana asiyejibu maombi, sitaki Bwana asiyetenda miujiza, sitaki Bwana wa maneno. Sasa nimo mle ndani naomba naomba rekapasatalalabakapasitilibibi. Hey, siku ya kwanza ikapita mchana usiku. Siku ya pili ikapita mchana usiku. Siku ya tatu kama saa 4 hivi, pango napanda chini ni kama juu ya papa, ni kama mita, ukishuka chini kama mita labda 17 kushuka chini, liko pana. Sasa siku moja asubuhi niko kule na kiu ya ajabu, sasa nimeshindwa hata kusimama, nimeegemea kwenye pango, nikaangalia juu nikaona watu wanapiga mishale ndani ya pango, wanaangalia, wanalenga mishale, pyu, naona mshale unapita pyu, nikajua ni maono. Nikajua si ni ile twaeni ngao ya imani ili mwezi kuizima mishale yenye moto ya yule adui. Nikajua ni maono. Hivi ni maono haya kweli? Mshale ukapita, ukapita kwenye ukuta pep. Maono haya kweli? Ukapita mwingine, ukapita mwingine, pita mwingine. Alafu watu wanasema simama, tumekupata leo. Simama. Mmetusumbua sana. Tumesumbua nini? Mmesumbua sana. Simama. Watu wengi, wengine wanasema mfateni ndani. Watu wanaanza kuteremka kuja ndani sasa. Nini tena? Nikajua sasa kwamba sio maono. Sio maono. Na mbwa na malungu na mikuki na nini. Nikaamua kupanda kwenda juu. Kupanda kwenda juu nikafika kule nikakuta kama watu 200 hivi. Kijiji kimekusanyika. Kijiji kimekusanyika. Nikamwambiwa kaa hapo. Wanasema mnamchelewesha, simuue. Hasa mimi najiuliza, niuliwe kwa nini? Wananiuliza, kazi hii umekuwa ukifanya tangu lini? Sasa hapa sielewi kazi gani. Wakasema bwana, muweni bwana, mnatupotezea muda. Mimi nimeshika Biblia yangu mkononi, nimeweka kifuani na kaptura yangu nyeusi na t-shirt nyeupe. Wakasema mfyeke. Jamaa mmoja akachukua panga, akanifuata kwa kasi kaleja. Aliponikaribia akaniangalia usoni, akarudi nyuma. Ukumbuke mimi sijui hapo ni nini.
Lakini ninavyoona ni sura ya kijiji, ni kama yowe. Ni kama yowe la kijiji limepigwa, kama kuna mwizi au kuna majambazi au kuna nini. Wamekusanyika polini. Wanatoka kijijini kwenda polini. Yule mwenye panga ya kunikata akaweka chini, akarudi nyuma tena. Akasema mwingine namchelewesha, akamnyang'anya mwenzake shoka. Lakini sasa mimi nashangaa, mbona sina wasiwasi? Siongei na mtu chochote kwa sababu sijui nitauliza swali gani. Akaja na shoka bwana, akaja na shoka amebeba. Akaniangalia, hapa akabeba, akarudi na shoka lake pembeni pale. Wa mwisho akasema, bwana mimi mnafanya mchezo. Akachukua lungu kubwa kama kichwa cha mtu. Ina kamkono kakushikia kembamba. Nikajua lungu likitua kwenye kichwa hiki moja tu nalala. Akafika pale akanyanyua rungu kwa nguvu, mimi nimetulia tu. Akasema, he, hivi huyu ana nini usoni? Ana nini usoni huyu jamaa? Hivi huyu jamaa ana nini usoni? Watu wote wakaniangalia usoni. Ana nini usoni? Hebu mwangalieni. Anafanyaje usoni? Wakaanza kurudi nyuma. Nikajua Mungu ananipigania. Nikajua nina kitu usoni ambacho hata mimi sijui, ila wao wanafanya nini? Inabidi nikikuze. Nikasema ndio. Nikasema ndio, nikasimama. Nikasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Watu wote nikaanza kupiga gombo. Piga gombo vibaya sana. Na nikawaamuru watu wote piga magoti chini. Wote wakapiga magoti chini. Mlimani nikawaongoza sala ya toba. Nikawaongoza sala ya toba kijiji kizima. Kampokea Yesu. Baadaye nikawauliza kwani ni nini? Akatokea sasa mwenyekiti wa kijiji akaanza kuelezea, bwana, jana usiku kuna kina mama wamepita hapa wanatoka hospitali sijui wapi kwenye mlima huu. Alafu humu ndani ya pango yakatokea majitu. Majitu yale yalikuwa na panga. Yakawakimbiza wale kina mama. Mama mmoja akatupa mtoto, akaacha mtoto. Akafika kijijini hana mtoto. Tumekuja wanakijiji kutafuta, tukampata mtoto kwenye pango hili, tukaanza kuyatafuta yale majitu, tukakukuta wewe. Yule mama yupo, akaitwa. Yule mama anaulizwa, majitu yaliyokukimbiza yanafanana na huyu? Anasema hapana, ila usoni yako kama huyu. Anasema hivyo, usoni yako kama huyu. Anaulizwa yalikuwa na silaha gani? Anasema yalikuwa na panga, inageuka huku, inageuka huku, inageuka huku. Akaulizwa yalikuwa na sura gani? Anasema mbele sawa, kulia sawa, kushoto sawa, nyuma sawa na juu sawa. Wanamwambia nini maana yake? Anasema yani yana uso huku, yana uso na kushoto, yana uso na kulia, na yana uso na mbele, na yanapanga kote kote. Sasa kwa nini ulitupa mtoto? Nilitupa mtoto kwa sababu mbele yalikuwepo na nyuma yalikuwepo, kushoto yalikuwepo, kila mahali yalikuwepo. Nikaona mtoto ananitia uzito. Anaelezea. Na mimi nikasema hawa walioona huyu mama ni malaika. Nikaanza kutoa tafasiri, malaika, malaika wa Bwana. Piga gombo hapo muhuri pa. Unaona kisa hicho. Mimi nimekwenda kuomba, lakini mchoro umetengenezwa afe akiwa anaomba, ili watu watakaposikia wasema alienda kuomba afa akafa. Michoro ya giza. Mungu akauvunja ule mchoro. Na agiza kuanzia leo mchoro wa giza uliotengenezwa na adui zako, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Mchoro wa uovu uliochorwa, vunjika, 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 vunjika. Sema vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Yama kaparata kapasapa. Siku moja tu kwenye ubatizo kule Musoma, kwenye ubatizo. Ubatizo ndio sasa kipindi kile mimi sasa niko mchungaji lakini niko single. Tunabatiza. Tumejipanga kwenye ubatizo ziwani pale mahala panaitwa Mwisenge. Watu wengi wamejipanga pale wanabatizwa. Mimi nimesema kubatiza hivi. Kulia kwangu nikaona kama kitu fulani. Ni kama Ni kama wale bata maji, lakini ametoa kichwa juu ya maji. Alafu kichaka kichaka. Nabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nambatiza mtu. Nikiinuka hivi naona kile kichwa kimesogea bwana kwenye maji. Nawaza huyo ni bata maji au nini, lakini anakuja na kichaka chake. Tena hivi he, anasogea. Lakini wanaobatizwa wao kama 50 hivi, nimebatiza kama watatu tu. Kuangalia vizuri, nyoka. Nyoka anatokea kwenye yale majani majani ya ziwani, anakuja kwenye ubatizo. Alafu anakuja wale wanaobatizwa wako mbele, anakuja kutokea kwangu kulia huko. Nikasema hii kama leo hii kali hii. Kwa sababu nitakimbiaje? Nikaona ni nyoka yule. Sasa hapo nawaza niwaambie tokeni polepole tukimbie, nashindwa. Wao wako yani wanaimba tu, naimba haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Nawaza hawa wangepunguza sauti, nyoka huyu anamdisturb. Siwezi kuambia, lakini yule anakuja yule. Nikazamisha mwingine kwa jina la Baba na Mwana na Roho, nyoka yule pale kama mita 10 hivi anasogea. Kufika wamebatizwa kama 10 hivi, nyoka yuko hapa urefu kama wa mita 1, ameshanyanyua kichwa hivi. Anatoa na ulimi. Ah! Sasa huyu nyoka kwa nini asiende kwa wanaobatizwa kule ili wao wenyewe wamuone wakimbie? Hasa mimi nitafanyaje? Alafu namuona kichwa kiko hapa lakini mkia uko kule. Anaupiga piga mkia huu. Nikasema leo kila jaribu lina mlango wa kutokea, ila kwa hapa sioni hata dirisha. Sasa leo kuna hatari ya kutokea kwenye paa juu. Nyoka wa kwenye maji wakikugonga hutoki. Nikaanza kunena pale kila mashapara, lakini nanena ila moyo unasema ni ya kunena hii au ni ya kukimbia? Lakini hata kama nikikimbia maji yako kifuani mpaka nitoke, ameshasogea karibu. Akaja mtu wa mwisho, mtu mwingine pale, nikabatiza pale, yule nyoka amesogea kabisa, alafu ametoa na macho na ulimi. Nyoka akitaka kugonga kawaida lazima arudi nyuma hivi. Ukimwona nyoka hayuko kwa mbele hivi, hayuko tayari kugonga. Ukimwona amerudi nyuma hivi, atakuja. Nyoka amenisogea mimi hapa, amerudi nyuma kama huko. Na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, namzamisha mtu. Wakati namzamisha mtu hivi, wakati namuinua huyu mtu, nikamlukia nyoka, nikamdaka shingo pa. Yaani hapo siwezi kusema ilikuwa mimi. Nikamlukia, nikamdaka shingo pa, nikamkamata kwenye shingo hivi pa. Huku nimeshikia naye batizwa mkono mmoja, huku nimemdaka, ninaye mkononi. Nikamnyanyua hasa juu hivi, namtoa. Wewe, watu walitimka mbio mbio. Wengine wanakimbia kule kwenye maji mengi. Yaani badala ya kutokea kule wanakimbia kule, wanashikwa na watu. Nikatoka na nyoka. Namkokota pale, mrefu kweli kweli wa kijani. Namleta pale nje. Sasa nawaza nitamtoaje mkononi. Jamaa akaniambia, bwana mweke kwenye jiwe afu tumponde jiwe. Kweli nimemshika hivi kwenye shingo hapa, nikamweka kwenye jiwe, nikamwambia jamaa lete jiwe. Piga jiwe, akafia mkononi. Akafa mkononi. Sasa hicho ni nini? Mchoro. Hebu sema mchoro. Kwa hiyo mchoro ule umeandaliwa mapema, lakini wewe hujajua kwamba mchoro umeandaliwa. Liko tukio kwenye ulimwengu wa roho linatengenezwa, limehaliliwa, limejengwa, limebakiza kudhihirika. Ninaamuru ulifute kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Michoro ya giza iliyotengenezwa juu yangu kwa jina la Yesu ninaipasua, ninaipasua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu.